Maonyesho haya ya siku 5 yenye kauli mbiu "Kuunganisha dunia kwa mustakabali wa pamoja" yamewaleta pamoja viongozi wa viwanda na wataalam kutoka kote ulimwenguni kwa lengo la kukuza ushirikiano wa kimataifa katika sekta za viwanda na minyororo ya ugavi. Katika mahojiano na China Global Television Network, Anna Jankowska, ambaye ni afisa wa mpango wa taarifa za kibiashara katika kituo cha biashara kimataifa, alisema kwamba shirika lake linafanya kazi na Baraza la China la Kukuza Biashara za Kimataifa kusaidia makampuni, hususan yale madogo na ya kati, kupata taarifa za biashara.
Trade intelligence plays a crucial role because now, as we know, in the current uncertain global context, access to timely, accurate, and reliable information on markets is crucial for firms of all sizes. Now, big firms often have economic research departments that can help them find the information, but especially small and medium-sized enterprises need tools and need information to help them identify and compare opportunities. And this is why we're really happy to cooperate with CCPIT on the Chinese version of the Global Trade Help Desk, which really helps businesses evaluate how economically attractive is a market, how much will it cost them to enter that market, what are the regulations and how can they comply, and to also connect with potential partners and opportunities via e-commerce, via trade finance, or even business partners.
Kwa upande mwingine, Linda Kromjong, rais wa Amfori, alisisitiza kuwa uaminifu ni msingi wa kuboresha ushindani wa biashara.
It helps our members based on joint standards that are founded in international recognized standards to really build that trust, find the collaboration, make sure that you don't do it on your own, make sure that you don't invent the wheel again. This is the standard, let's all work together. If we do that jointly, we save a lot of time and resource, but also build further trust within the supply chain.
Maonyesho ya mwaka huu yamevutia zaidi ya waonyeshaji 700 kutoka nchi na mashirika 69. Mbali na maonyesho haya, mwaka huu pia kuna matukio ya kando kando yakiwemo uzinduzi wa ripoti ya kila mwaka ya mnyororo wa ugavi wa dunia na mijadala kuhusu uthabiti wa minyororo ya ugavi.